Kama mwenyekiti sungusungu kata ya Bukene, naomba kusaidiwa. Kuna hela yangu ya sungusungu kata ya Bukene nadai kwa mtendaji wa kata
Ndio.
ambaye anaitwa Majahasi
Anadaiwa kiasi gani?
200,000.
Yuko wapi?
Yuko Nindo.
Amehamishiwa Nindo.
Alikuwa hapa akahamishiwa Nindo na akaenda na hela yetu ya sungusungu 200,000.
200,000. Naomba apigiwe simu.
Hiyo hela ilitokana na kuagizwa na serikali ya kata, ngazi ya kata ikatuagiza sisi sungusungu kwamba tulikuwa na ujenzi hapa, hiyo ofisi yetu ya kata.
Ndio.
Kaambiwa kwamba tuchange kila kijiji mifuko 7 7
Ndio.
kupitia ngazi ya sungusungu kata. Mifuko tuliichanga tukakusanya, kabla ya kuikabidhi kwenye serikali, masika akaingia, tukapewa ushauri na watendaji kwamba hiyo mifuko itunzeni, tukaitunza kisungusungu. Kwa baadaye mifuko mingine iliharibika, mifuko mingine ilikopwa. Ilipokopwa hiyo mifuko na mtendaji wa kijiji cha Masekelo ambaye anaitwa Mariko, basi tukaanza kufuatia hiyo mifuko. Tulihangaika na mifuko hiyo, kwa baadaye tukalipwa hela na Mariko akalipa zote.
Na Marco akalipa zote. Sawa.
Akalipwa hizo hela zikakabidhiwa kwa mtendaji Majahasi. Kwa baadaye ndo akahama Majahasi, akaja anaitwa mtendaji Leo.
Ndio.
Leo na akaondoka. Paka kwa sasa tuna mtendaji ambaye anaitwa Mahona.
Kuna ombi moja Wanabukene kwako mheshimiwa. Kwa ombi la Wanabukene wanaomba msaada wasaidiwe kumalizia hilo jengo.
Iko wapi?
Hili hapa chini hapa.
Wale waliochukua zile shilingi 200,000 za sungusungu nataka zipatikane na kurejeshwa siku ya kesho. Kesho ni siku gani? Jumanne mpaka saa 10. Hizo fedha ziwe zimesharejeshwa. Kwa hiyo naagiza huyu mtendaji wa kata Majahasi pamoja na huyu Veo Marco. Veo alimpatia hela Majahasi, sasa asiitwe Majahasi peke yake, aitwe pamoja na huyu Veo Marco. Na kwa sababu hili ni jambo dogo, siwezi nikawakabidhi kwenye taasisi kubwa, sababu sio jambo la kiuchunguzi. Hili ni swala la kurejesha hizi fedha. Kwa hiyo waagizwe kwamba huyu mtendaji wa kata pamoja na huyu mtendaji wa kijiji kesho saa 2 asubuhi waripoti kwa katibu tawala wa wilaya wakiwa na hizo pesa taslimu. Pesa taslimu, na kama hawana pesa taslimu waje na wadhamini, kwa sababu nitawaweka lock up. Yaani hela za wananchi hatuwezi tukaje hapa tunaanza kueleza kuna mtu aliondoka na hela za mwananchi. Yaani wanakijiji wachange hela zao, simenti zao wanunue, alafu na mtu anaondoka na hela, alafu jambo hilo linakaa halishughulikiwi. Kwa hiyo halikubaliki. Kwa hiyo tunataka huyu mtendaji wa kata hakikisha hiyo 200,000 ya wananchi ameirejesha kesho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.